Halo, Kimani Ichungwah is a man missing in action. Kwa sababu gani? Jamaa sahi pressure imepanda, kichwa inataka kuruka. Kwa sababu jamaa imagine alikuwa anatusingi Gachagua. Imefika hata point anasikia kumbe Gachagua ndio password ya kuingia bunge tena. Jamaa anasema, tafanyaje bwana? Unajua Kimani Ichungwah, hii ni kama yani wewe umetusi, umekutana na mtu hapo kwa barabara, umetusi yeye kabisa, umekanyaga yeye, hata umemwagia maji na gari. Unafika hivi kwa ofisi, kumbe ndiye anakuandika kazi. Sasa utafanya aje? Inabidingi tu umejiminus baba. Sasa Gachagua nani, Kimani Ichungwah, unajua alidhani ati Gachagua ataisha tu na miezi 2 hivi, Gachagua aishe sijui nini. Ameshangaa tena Gachagua ndiye amekuwa mwiba bwana. Gachagua ndio yani sasa ndio password ya wewe kupita huko Mount Kenya. Na watu wengi kufikia next year watakuwa washatoka UDA washaingia kwa Gachagua, kwa sababu ndio upite tena lazima mkono ya Gachagua huko Mount Kenya. Sasa Kimani Ichungwah amenyamaza bwana, anashangaa nitafanyaje? Na unajua Mount Kenya wapendi usaliti. Mount Kenya wapendi usaliti. Huko hivyo inakuanga wewe bora uko against Kingpin, you are out. As long as you are against Kingpin, wewe ni nyumbani. Hivyo ndio pia Western Region mambo inafaa ikue. In case uko against Edwin Sifuna, you are out. Lazima tukuwe na hiyo unity, lazima tukuwe na hiyo umoja. Sasa Kimani Ichungwah alali, pressure imepanda kwa sababu huko hata ukuwa umefanya kazi na uko against, unaenda nyumbani. Sasa anapiga hesabu, ndarudije niambie Gachagua pole? Eh? Unaona unaambia mtu ati over my dead body na unapata tu ni yeye ndio option tu yeye. Unasema, ai, pole tu basi, pole pole, eh? Kubafu nyinyi.